Kiberenge hapa na nataka kusema hivi. Nataka kusema kwamba tumeona CS Aden Duale akiongea akisema kwamba hawata comply na court order. Mahakama imetoa court order. Mahakama imetoa court order ya kusimamisha ujenzi wa quarantine ya Ebola ya raia wa Marekani kule Laikipia. The court has issued an order to stop establishment of an Ebola quarantine for US citizens in Laikipia. Na Aden Duale ambaye ni CS wa health amesema that they will not comply with that court order, that they will ignore it. They will ignore it. Mi nataka kuambia Aden Duale, hii kiburi uko nayo. I want to remind you, Aden Duale, that power is transient. Leo wewe ni CS kwa hii serikali, kesho kutwa Duale hutakuwa CS. Leo piga kifua, ongea kwa kiburi, ongea na madharau, lakini Aden Duale ukumbuke kwamba kuna wakati hutakuwa CS and we shall hold you to account for importing Ebola from DRC into Kenya. We know, tunajua hiyo kitu ambayo inatengenezwa Laikipia is a warehouse for importing Ebola from DRC and storing it in Laikipia, because sheria ya afya inasema that a pandemic must be contained at the epicenter, and the epicenter is not Kenya. Epicenter ni DRC. Inafaa pandemic ikuwa contained in DRC. Quarantine itengenezwe DRC for US citizens, not in Kenya. What is happening, what Ruto and Duale are doing is importation of Ebola. Is importation of Ebola across borders into Kenya. We have refused. We have said hatupingi kujengwa kwa quarantine. We want our own quarantines. Ile kitu tumepinga kama Wakenya ni importation of patients. Importation of patients, Ebola patients into Kenya. Na mnapanga kuimport patients from DRC into Kenya na US government, serikali ya Marekani imepiga marufuku raia wa Marekani ambao wako na symptoms za Ebola, wamepigwa marufuku kukanyaga kwa nchi yao Marekani, wamepigwa marufuku. US citizens have been banned from setting foot in US or living in US if they have Ebola symptoms. Na mnapanga kutuletea hapa. We totally reject the importation of Ebola patients into Kenya. We totally reject. Na mnatuambia mambo ya Ebola, conversation ya Ebola hapa Kenya imepanda, imekuwa juu kushinda hata vile iko DRC. Conversation ya Ebola Kenya iko juu kushinda hata DRC. Rwanda inapakana na DRC. Hakuna conversation ya Ebola inaendelea Rwanda. Burundi inapakana na DRC. Hakuna conversation ya Ebola inaendelea Burundi. Nchi ambazo zinapakana na DRC. Watu wanatoka Rwanda wana cross wanaingia South Kivu DRC. Watu wanatoka South Kivu Banyamulenge wana cross wanaingia Rwanda. Hakuna conversation ya Ebola ama wala panic ya Ebola Rwanda na Burundi, nchi ambazo zinapakana na DRC. Lakini kuna conversation kubwa ya Ebola Kenya, kuna panic ya Ebola Kenya, Kenya ambayo iko hundreds of miles away from DRC, away from DRC. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu any global crisis in this world affects Kenya more than it affects our neighbors. Vita ya Russia na Ukraine ili affect Kenya kuliko vile ili affect neighbors wetu. Vita ya Iran, Israel, US imeaffect Kenya kuliko vile imeaffect nchi zenye ni majirani zetu. Mpaka mafuta Kenya ikapanda. Tunaambiwa mafuta Kenya imepanda kwa sababu ya vita ya Iran, US na Israel, kwa sababu tunaambiwa Strait of Hormuz ilifungwa, kwa hivyo mafuta Kenya ikapanda.
Kukitokea tu ena global crisis hapa Kenya, ndio hiyo global crisis ina affect sana kuliko country zingine. Kenya ndio ina affect sana. Sasa mimi nataka niseme hivi, na nataka niambie Martha Koome ambaye ni the head of the judiciary of Kenya, Martha Koome, the head of the judiciary of Kenya, Chief Justice Martha Koome, I want to tell you, Martha Koome, kwa sababu Aden Duale amesema hawata comply na court order. Martha Koome, wewe ndio unaongoza judiciary hapa Kenya. We want Martha Koome as the Chief Justice, you stamp the authority of the judiciary and save Kenyans. Save Kenyans from these hyenas. Martha Koome, kwa sababu Duale anasema hawata comply na court order, tunataka leo Martha Koome uamrishe majaji wote na mamagistrate wote kwamba zile proceedings ambazo serikali inahusika katika judiciary ya Kenya, magistrates wote na judges wote wasiwapatie audience, wasusie hizo proceedings mpaka akina Duale na Ruto waheshimu court order kuhusu Ebola. Martha Koome, you must stamp the authority of the authority and the independence of the judiciary. Please, Martha Koome, order your judges, instruct your judges and your magistrates to give a blackout or to stay away from the proceedings that the government of Kenya is involved in our courts. Order the magistrates and the judges to stay away. Hii mambo ya Ebola ni ukora. Ni ukora. You cannot import Ebola from Kenya, from DRC to Kenya. Mtuletee hapa. Go and deal with the Ebola in DRC. Sisi tuko na shida mingi, tuachieni. Ikiwa hatuwezi treat malaria, malaria inatushinda hapa kutreat, watu wanakufa malaria. Ikiwa hatuwezi treat diarrhea hapa, sasa tumejifanya sisi ndio maexpert wa Ebola. US ambayo iko na GDP kubwa, US ambayo iko na the best healthcare system, US ambayo iko na advanced technology, wameogopa Ebola. Sasa Kenya, a third world poor struggling country, struggling to treat malaria, tunajifanya sisi tumekuwa maexperts wa Ebola. Tuletewa Ebola Laikipia, Ebola ikuwe exported iletwe Laikipia ati to deal na Ebola, to deal na Ebola kutoka Laikipia. Na mimi nataka nimalize kusema hivi, I'm now convinced beyond any reasonable doubt 100% that President Ruto must go home in 2027. I'm convinced that he must go, that President Ruto must go home in 2027. Na mimi nataka kusema hivi, hii mswada ambayo Caleb Amisi anapeleka kwa bunge ya impeachment, ya kuimpeach Ruto, tunaambia wabunge wote wapitishe huu mswada vile tu walipitisha ya kuimpeach Gachagua. Gachagua alikuwa mtu mbaya akakuwa impeached. Sisi wa Kenya tulisema wakati huo kwa public participation, tulisema kufa dereva kufa makanga, Ruto na Gachagua waende wote. Wabunge wakaenda wakaimpeach Gachagua peke yake, wakabakisha mtu anaitwa Ruto. Sasa tunaambia wabunge muende muimpeach Ruto, na tunaambia Caleb Amisi, Caleb Amisi, wewe kazi yako ni moja, peleka hiyo motion kwa bunge utable, na hiyo mambo ingine utuachie kama wananchi. Kila watu katika eneo bunge lao watatembelea mbunge wao, wamwambie next time tunataka kuona sura yako huwa umepitisha mswada ya kutoa Ruto kwa uongozi. Na mimi nataka kuambia mtu anaitwa Mwengi Mutuse, huyu ambaye alisukuma impeachment motion ya Rigathi Gachagua na tukafurahi. Tunataka kuambia Mwengi Mutuse, if Mwengi Mutuse you impeached Gachagua because of violating the constitution, because of abuse of office, because of rule of law, then Ruto amefanya the worst. And we expect you, Mwengi Mutuse, Mwengi Mutuse, we expect you Usaini hiyo motion ya impeachment ya Ruto. Kama wewe una believe in constitutionalism, rule of law, inafaa uwe umesign hiyo motion ya impeachment of Ruto haraka na usecond, usign after Caleb Amisi na usecond. Prove to us, Mwengi Mutuse, prove to us that you believe in constitutionalism, in the rule of law, that the impeachment of Gachagua was not mere politics, because Ruto has committed worse mistakes than Gachagua. Ruto has violated our constitution multiple times. Ruto has violated court orders multiple times. Ruto has failed to protect Kenyans. He has auctioned our sovereignty to foreigners, to foreign interests. Tunataka kuambia Mwengi Mutuse, ule mbunge ambaye alisukuma impeachment ya Gachagua, tunataka tuone ukiwa very active umesign impeachment ya Ruto, na pia usecond Caleb Amisi move na wewe usecond. Na tunaambia Caleb Amisi, hiyo motion wewe enda utable, hata usifanye kazi ya kumobilize wabunge, usifanye lobbying, tangazie tu Wakenya waambie nimesha table motion. Wakenya wenyewe watafanya lobbying, watafanya mobilization, watatembelea kila mbunge. Asanteni na Mungu awabariki.